Hivi unaendelea na masomo?
La, niliamua kuacha shule.
Ah! Ati nini? Kwa nini?
Sina sababu maalum,
Eh?
lakini pia nadhani kwamba sina uwezo wa kupata mahitaji yoyote yatakayonisaidia pale shuleni.
Kijana, hivi sikiliza. Hakuna yeyote anayefaulu katika maisha kabla ya kupata masomo. Ama ni ukweli ama uongo? Lazima usome utie bidii ili uende mbali maishani. Ama unataka kuwa kama huyu? Unataka kuwa kama huyu? Kijana, hivi rudi shuleni, jitahidi katika masomo. Sawa sawa? Nenda shuleni utie bidii. Na mimi nimeelekea zangu. Chakula hivi nimekuletea, chakula unakichukua. Sawa sawa? Lakini nenda shuleni kwa sababu maisha, masomo ndio ufunguo wa nini? Masomo ndio ufunguo wa nini?
Maisha.
Ya mzee hayo.
Nirudi shuleni. Niliwazia ushauri wa mzee Musambale. Na siku iliyofuata niliweza kurudi shuleni. Nilipenda sana kandanda. Nilipenda kucheza na rafiki zangu kule shuleni. Siku moja ilikuwa ni Jumapili. Mimi na Deno tukaamua kumtembelea mzee Musambale. Mzee Musambale alipenda sana kutuambia kuhusu historia au mambo ya kale.